Mtazamaji hujambo, assalamu alaikum, natumai kwamba hali zako shwari. Bila shaka siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ameridhia, bila shaka ikiwa ni Jumamosi tarehe 5 Oktoba mwaka 2019. Mwaka wakimbia kweli kweli, umeanza jana tu, ndo hapo basi tunazungumzia sasa miezi miwili, tuseme kwa heri 2019 ama karibu mwaka 2010, kwa heri mwaka 2019, karibu mwaka 2020. Hujambo popote pale ulipo, tumaini letu kwamba hali shwari, umeshinda vema, ama siku yako imekuanzia vema. Bila shaka hapa mambo mazuri, Mungu anajalia. Kumbuka kipindi ni Dawati la Lugha kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6, tukiwa na magwiji tajika, walimu waliobobea na kutopea katika taaluma ya ualimu, na vilevile wataalam mbalimbali katika lugha ya Kiswahili, wapenzi wa lugha ya Kiswahili, waandishi, watafiti na kadhalika. Wote tunawashirikisha katika kipindi hiki kwa njia moja au nyingine, kuashiria kwamba wewe pale ulipo, iwapo ni mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, unaweza ukachangia kipindi hiki kwa kushiriki katika vipindi vyetu ama kutoa hisia zako tu kupitia barua pepe dawatilalugha@gmail.com, bila kusahau basi mifumo mingine ya mawasiliano, upande wa Facebook, Twitter, Instagram na kadhalika. Naam, kabla tuanze basi kuhusiana na lipi tuangazia leo, kama kawaida lazima nikupe darubini kidogo ya 1 2 3, masuala tofauti ambayo imeweza kujiri katika meza ya habari. Bila shaka ule msako wa miili ya yule mamii pamoja na mwanawe kule Likoni Mombasa, msako bado unaendelea. Japo kadri siku zinavyosonga ndivyo matumaini yanazidi basi kutokomea kabisa na kabisa. Yule Mswidi ambaye alikuwa ameshirikishwa katika mpango mzima wa usakaji hapo jana majuzi kama sijakosea, amejitokeza akisema kwamba hakujua ni kazi ngumu kiasi hicho, kidogo ina changamoto nyingi zaidi alivyoweza kukadiria. Hilo linajitokeza wakati awali alikuwa amesema kwamba itamchukua muda mfupi tu kuweza kupata miili ya wale wawili na vilevile gari hilo. Kando na hilo, mtazamaji, bila shaka athari za mvua zaripotiwa katika maeneo mbalimbali kote nchini, maeneo tofauti, mapaa bila shaka ndo hayo basi yanaporomoka na kadhalika. Matete niliona pale Kakamega kukiwa na taarifa kama hiyo, na maeneo mbalimbali nchini. Visa vya dhuluma katika ndoa na mahusiano vinazidi tu. Moi's Bridge kuna yule binti ambaye aliweza kuuawa na sijui mpenzi ama mmewe. Kule Nakuru kuna yule mme ambaye aliweza kutumia petroli kumteketeza mkewe, japo aliweza kupata majeraha mengi tu na akapelekwa hospitalini, lakini mwisho wa siku ameweza kufariki baada ya kidogo hali kumzidia. Na kando na hilo, mtazamaji, zungumzia ajali barabarani, watu 15 takriban kule Awasi poteza maisha. Bila shaka taarifa mojawapo. Na maeneo mbalimbali nchini visa vya ajali barabarani vimekuwepo, mjengo kuporomoka maeneo ya Butali, watu wawili wamefariki juma hili. Mengi yamefanyika juma hili, lakini kwa sana basi ama kwa wingi mengi yamekuwa masuala hasi. Maonesho ya kibiashara, kilimo biashara pale Nairobi yalifunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Na kando na hilo, katika bila shaka ngazi za kimataifa barani Afrika, wakimbizi kutoka Burundi ambao wamekuwa nchini Tanzania wameanza kurejeshwa makwao kwa hiari, wenyewe wanasema, lakini baadhi ya wadadisi wanahisi kwamba pana lazima ambayo vile vile inatumika katika kuwarejesha nyumbani wakimbizi hao. Na kule mbali zaidi michezoni, bila shaka riadha, michezo ya riadha ya ulimwengu inaendelea. Kenya sasa hivi inashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa medali kwa dhahabu 3 na shaba 2. Nafasi ya kwanza ni Marekani, nafasi ya pili Ujerumani, kundadhi Uchina, alafu nafasi ya 4 Jamaica. Wanaofuata Kenya basi ni Ethiopia ambao wanafuata Kenya katika bara la Afrika, alafu Uganda vile vile wako pale pale na kadhalika. Alafu vile vile ligi mbalimbali kote ulimwenguni zinaendelea kuchezwa, klabu bingwa barani Ulaya, klabu bingwa barani Afrika na kadhalika. Nikianza kukupa darubini nzima nzima itamaanisha kwamba kipindi hiki hatutaweza kufaulu kuwa nacho. Karibu tuandamane pamoja. Naitwa Dalmus Sakali. Sehemu ya kwanza ninaye mwalimu Johnsons Onyango kutoka shule ya upili ya Turbo, bila shaka yule shule ya wasichana hiyo. Tutakuwa tunaangazia karatasi ya pili, mada jinsi ya kujibu maswali katika karatasi ya pili. Hiyo ni sehemu ya kwanza, takriban dakika 45 kutoka sasa. Sehemu itakayofuatia nitakuwa naye kaka Fred, mwalimu kutoka Deco Academy, mmoja wa walimu wetu ambao wamekuwa nasi kwa muda mrefu tu. Atakuwa naye mwalimu Tomkins Baraza, mara yake ya kwanza kabisa nafasi ya dimu kwetu sie kuwa naye mwalimu Tomkins Baraza, awali akiwa Alliance Girls, sasa hivi ni mwalimu Nakuru, shule ya Nakuru High, na vile vile kando na hilo ni mmojawapo ya walimu vielelezo kwa walimu wengine. Tutakuwa nazungumza naye kuhusiana na ukuaji wa lugha ya Kiswahili, mada wazi hiyo. Mwalimu Onyango, karibu katika kipindi hiki.
Asante.
Natumai hali shwari.
Hali shwari sana ndugu yangu.
Naam. Turbo kwema eh?
Turbo kuvyema. Tunazidi kuchapa kazi kama kawaida. Wanafunzi tunazidi kuwaelekeza kwa njia inayofaa. Walimu wanazidi kujizatiti kuwafanikisha wanafunzi wale, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wameweza kupita mitihani yao ya kitaifa.
Karibu sana katika kipindi hiki na shukran kwa nafasi yako ambayo unatenga wakati wote. Basi wakati unakuwa nafasi yote finyu, unasema upo na unaweza ukashiriki vipindi vyetu. Bila shaka tuchukulie hivi hivi, tunasema asante sana mwalimu.
Karibu.
Naam, jinsi ya kujibu maswali katika karatasi ya pili, na nafurahi kwamba umeweza kutazama vipindi kama viwili vilivyopita, mtiririko wa sehemu mbalimbali kuu katika masuala ya sarufi ambayo bila shaka ni sehemu mojawapo ya karatasi hii ya pili. Tuanze kwanza na muundo wa karatasi ya pili mwalimu.
Karatasi ya pili, labda tutarejelea ile sehemu tuliofanya wakati ule. Tulizungumzia mtiririko wa karatasi ya pili katika awamu ya kwanza, alafu tukazungumzia katika awamu ya pili karatasi ya pili. Kwa hivyo leo tutazungumzia jinsi mtaini, yule mtainiwa mwanafunzi wa kidato cha nne anayejiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, ni vipi atakavyohakikisha kwamba ameyajibu maswali ya karatasi ya pili kwa njia inayofaa. Kwanza kabisa nataka ikumbukwe na wanafunzi pamoja na walimu kwamba karatasi hii ina changamoto zake, hasa katika ule utaini. Utagundua kwamba mwanafunzi akiwa hata na majibu yote ya katika sehemu ya ufahamu na kadhalika hadi kule mwisho, atatozwa zile alama za makosa, makosa ya ijai na makosa ya sarufi. Ndiposa tunawaambia walimu na wanafunzi watie bidii, kando na kule kufahamu mambo ya kuandika, ni lazima wafahamu jinsi ya kuandika. Na mwalimu na mwanafunzi inabidi washirikiane ili kuhakikisha kwamba swala hilo limeshughulikiwa. Kwanza kabisa tutakumbushana tu karatasi ya tatu ya pili kunradhi, ina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni ufupisho, sehemu ya kwanza ni ufahamu, ya pili ufupisho, ya tatu sarufi na matumizi ya lugha, kisha sehemu ya nne ni sehemu ya isimu jamii, kwa kimombo huitwa social linguistics. Sehemu hiyo haitainiwi mara nyingi katika Kiingereza cha shule za upili. Kwanza kabisa tulizungumzia ufahamu na ufupisho, tukasema kwamba wanafunzi lazima wasome vifungu. Baada ya kuvisoma vile vifungu waweze kuyajibu maswali. Labda tutalishughulikia zaidi swala hili la ufahamu na ufupisho. Mara nyingi mwanafunzi anaposoma maswali ya ufahamu bila kusoma kifungu chenyewe au kusoma kifungu bila maswali yenyewe, utapata kwamba anachanganyikiwa kwa njia moja au nyingine. Inalingana na wanafunzi wenyewe. Kwa mfano, sisi hupendekeza sana mwanafunzi anapopewa kifungu cha ufahamu asome maswali kabla ya kusoma kifungu chenyewe. Ni jambo ambalo baadhi ya walimu labda watatuma maoni waseme hapana, mwanafunzi wafaa kusoma ufahamu mara tatu kisha asome maswali na kadhalika. Mbona ninasema kwamba ni lazima mwanafunzi asome maswali kabla ya kusoma kile kifungu? Kwanza kabisa kuna ule usomaji wa lengo. Lengo la kusoma ule ufahamu ni lipi? Lengo la kusoma ufahamu ni kujibu maswali. Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi amesoma kile kifungu kirefu na akaona kwamba kifungu hiki si kizuri, atakuwa na ule mtazamo hasi kuhusu hicho kifungu. Ndiposa tunasisitiza mwanafunzi asome maswali ya ufahamu. Upe ufahamu huu kichwa mwafaka. Ba, kwa nini mwandishi anasema kwamba dunia ni duara. Rejelea labda aya ya pili, aya ya tatu. Mwanafunzi akisoma maswali hayo na ayaelewe kabla ya kusoma kile kifungu, utapata kwamba atakuwa na lengo na kisha apite ile sehemu ya ufahamu. Labda kumkumbusha tu mtazamaji ambaye ni mpenzi wa lugha na labda alisahau mambo ya ufahamu. Ufahamu hubeba alama 15. Hizi alama 15 ni rahisi kwa sababu majibu yanapatikana katika kile kifungu. Huwezi kuulizwa swali ufafanue jambo ambalo halipatikani katika ufahamu. Ni nadra sana upate kwamba pendekeza, mwanafunzi ameulizwa pendekeza mambo matatu ambayo yanafaa kufanyiwa wahalifu. Ni lazima urejelee kifungu. Utapata kwamba kuna yale mambo matatu manne.
Japo kuna ile swali la unafikiri, sijui kama bado lipo, unafikiri ni kwa nini mama bado lazima kivyovyote vile patakuwa na uhusiano na ule ufahamu.
Ni jambo ambalo nitazungumzia wakati fulani kuhusu kujibu maswali jinsi ambavyo yameulizwa. Wakati mwingine tunapowaelekeza wanafunzi tunawaambia hii sehemu haitainiwi, hii sehemu haipo, hii hutawahi kuiona. Na je, mwanafunzi anapoipata sehemu hiyo katika mtihani imetainiwa? Hilo swali unaloulizwa, unafikiri ni kwa nini msemaji anazungumzia swala la ubakaji? Unaona, ni swali lipo katika ufahamu. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi ajibu maswali jinsi yalivyoulizwa. Akiulizwa labda hilo swali la kupendekeza, pendekeza changamoto, si changamoto, pendekeza hatua tatu zinazofaa kuchukuliwa na serikali kukomesha ufisadi nchini. Huenda kuna hatua moja ambayo imetajwa, au katika kile kifungu cha ufahamu yule mwandishi amefafanua tu masuala ya ufahamu, haswa akizingatia visa mbalimbali na madhara yake. Kisha mwanafunzi akaulizwa pendekeza hatua zinazofaa kuchukuliwa. Kwa hivyo tunapo hata waelekeza wanafunzi kule shuleni, hatusemi kwamba usifanye hivi, hili swali haliwezi kutainiwa. Mtazamo huo haupo. Kuhusu ufupisho, kama tulivyosema hapo awali, mwanafunzi anafaa kusoma maswali ya ufupisho, lile swali la A na swali la B. Baada ya kuyasoma hayo maswali, asome kifungu. Na maana gani? Labda tunachukua mtazamo ambao si haufahamiki sana kwa baadhi ya watu. Kulingana na ufunzaji wetu ambao tumefanya kwa muda mrefu wa Kiswahili, na hata ikizingatiwa wanafunzi wa siku hizi ni wale wasiopenda kusoma. Wengi wao hawapendi kusoma. Hata vitabu utapata mwanafunzi hana umilisi wa kitabu, hafahamu wahusika, hajui, anajua tu mambo machache. Ndiposa tunasema hata sehemu hii ya ufupisho, mwanafunzi asome yale maswali, na kama alivyosema hapo awali, kuna aina mbili za maswali ya katika ufupisho, na siku hizi nimeona ni kama yanatainiwa kwa njia hiyo. Swali la kwanza ni fupisha aya fulani, aya tatu za kwanza, aya tatu za mwisho, aya nne za kwanza, aya ya pili, ya tatu na ya nne. Ni muhimu mwanafunzi kumakinika anaposoma. Ukiparamia lile swali tu na lirukia, umeambiwa fupisha aya tatu. Sasa mwanafunzi, kuna baadhi ya wanafunzi wanaona tu tatu au nne, hajui kwamba ni za mwisho au ni za kwanza. Alafu swali lingine ambalo nilizungumzia hapo awali ni swali la ufahamu, lile tulilotumia kwa kurejelea kifungu hiki, fafanua changamoto zinazowakumba wanafunzi katika shule za kutwa, wanafunzi katika shule za au watoto mayatima na masuala ibuka, changamoto mbalimbali ambazo zinakumba serikali za ugatuzi.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi baada ya kufahamu kwamba swali hili ni la kufupisha, alafu hili swali lingine ni la kufanya nini, kufahamu, asome kifungu. Atasoma moja kwa moja, anzie pale, afafanuliwe kuhusu ugatuzi, ule ugatuzi ukawa pale, masuala yanayohusu serikali za kaunti na kadhalika. Kisha unajua mwanafunzi aliyesoma maswali atajua kwamba swali hili linahusu ugatuzi, au ninafaa kumakinika katika aya za kwanza tatu ili niweze kuandika ipasavyo.
Na kwa mwanafunzi katika hiyo sehemu ya ufupisho nitasisitiza tena leo, tafadhali ile nakala safi si safi, nakala chafu aandike kwa hoja. Mwanafunzi anayenisikiliza na hata mwalimu wake, tafadhali hakikisha kwamba ile sehemu ya matayarisho unainakili kwa hoja. Hiyo ndio jinsi ya kujibu vistari.
Kwa hivyo waweza tumia kile kistari katika sehemu hiyo, nakala chafu hiyo. Aha.
Tunawaambia wanafunzi mara nyingi kwamba si muhimu hiyo sehemu ya ufupisho, ukitumia vistari hutaadhibiwa kwa sababu matayarisho yake, nasisitiza kuhusu matayarisho ya ufupisho, sehemu ya nakala chafu.
Naam.
Mwanafunzi akitumia vile vistari au hata nambari kuorodhesha zile hoja hataadhibiwa.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya nakala chafu haisahihishwi. Labda ni mwanafunzi ambaye ni mzembe, wale wanaopenda kuandika nakala chafu kwa aya kisha nakala safi anaacha bila kuiandika. Ndiposa tunasisitiza mwanafunzi, tafadhali rejelea zile alama zilizo katika nakala, zilizo katika swali. Ikiwa umeambiwa kwamba kwa maneno 80 hadi 100 dondoa mawazo makuu yaliyo katika aya ya kwanza hadi ya 4. Mabanoni ni alama 9. Mwanafunzi anapoziona hizo alama 9 ajue kwamba moja kati ya hizo 9 ni ya utiriko. Ina maana gani? Kwamba 9 ondoa 1 ni 8. Zile mwanafunzi huyo anahitajika kuandika hoja 8. Katika sehemu ya matayarisho aandike hoja 8 kamilifu, hata ikiwezekana 10 azidokeze. Ukidokeza hoja 10 katika usahishaji, mtahini huegemea nakala ambayo ni chafu. Anaangalia zile hoja ikiwa ni za kweli, na tuseme ukweli, watahini mara nyingi wengi wao watakuambia kimzaha kwamba tunasahisha kwa ajili ya pesa. Mimi sitakuambia vile. Sisi tunasahisha kwa ajili ya mapenzi yetu kwa wanafunzi. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aziandike zile hoja, azidokeze katika nakala chafu au matayarisho. Nakala chafu pia huitwa matayarisho. Alafu aandike hizo hoja zake 8 kwa mtindo wa kinathari, ule mtindo wa unaoitwa kwa kimombo prose, kama aya moja kwenye nakala safi. Afululiza, atiririshe hizo hoja
Kwa hivyo hizo hoja sasa akiteremka chini, vile vistari, zile nambari zile ziwe za Kirumi ama nambari zozote zile zisionekane katika nakala safi.
zisionekane katika nakala safi, kwa sababu pale unahitaji alama.
Aha, aha.
Na hii stadi ya ufupisho tunataka kuona ikiwa mwanafunzi aweza kujieleza kwa maneno machache ikilinganishwa na yale mengine.
Naam, naam.
Si kule kudokeza kunamsaidia mwanafunzi kuhakikisha kwamba kila hoja ambayo ameandika kwenye nakala safi inafaa. Hiyo ni sehemu ya
Ikatokea labda kwa bahati mbaya mwanafunzi hajajaza nakala safi, lakini nakala chafu hoja zipo zimetiririshwa. Kivyo vyote vile inawezekana yule msahihishaji labda akampa alama zozote kutokana na kwamba hoja zipo labda katika nakala chafu ndio, lakini ni labda nakala safi hamna hoja.
Mwanafunzi asiyeandika nakala safi na amezidokeza zile hoja zake katika nakala chafu, hizo hoja zitasahihishwa, ingawaje atapoteza alama za utiriko ambayo yaweza kuwa alama 1 au alama 2. Wale wenye mtazamo wa andika nakala chafu katika aya wanautukuza uzembe miongoni mwa wanafunzi, kwa sababu wanawaambia wanafunzi kwamba ukiandika hiyo nakala chafu kwenye aya itasahihishwa na utapewa alama zako zote. Mwanafunzi, saa 2 na dakika 30, hizo ni dakika 150. Saa 2 ni dakika 120 ongeza 30.
120. Naam.
Sidhani kwamba utakosa kujibu maswali yote katika hizo dakika 150 ulizopewa. Umejiandaa kwa huu muda wote, umefunzwa stadi ya ufupisho, jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu na kadhalika. Itawezekanaje kwamba baada ya saa 2:30 hivi umeshindwa kujibu maswali fulani? Utapata wanafunzi wengine A pale hajajibu, amejibu swali la B.
Huyo ni mwanafunzi ambaye anajichukia, mwanafunzi ambaye anajisaliti, kwa sababu umepewa muda wa kutosha, umepewa hizo dakika zote. Itawezekanaje kwamba ushindwe sasa kujibu maswali? Kuhusu ufahamu, mwanafunzi anapojibu swali la kichwa cha kipe kifungu hiki kichwa mwafaka, tunazingatia sarufi pale. Ikiwa kichwa ni teknolojia mpya, mwanafunzi anafaa kuandika teknolojia mpya kwa mtindo wa kichwa, kwa mtindo wa kichwa, na maana ataandika ile taa herufi kubwa mpya, M ile ma pale herufi kubwa. Yule anayetia kitone kati, huo ni ufahamu. Eleza kichwa au taja kichwa cha kifungu hiki, akaandika teknolojia mpya akaweka pale ufahamu. Mwanafunzi huyo ataondolewa kitone.
Kitone, naam.
Mwanafunzi huyo ataondolewa alama ya sarufi. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi anapoulizwa kichwa cha ufahamu akiandike kwa mtindo wa kichwa, jinsi unavyoandika kichwa katika insha. Si lazima upigie mstari eti umeandika kichwa na upigie mstari. Upigiaji mstari si jambo la lazima pale. Alimradi usiakifishe, haswa kwa kutumia kikomo. Kuna baadhi ya wanafunzi watakaokuuliza na mwalimu, ikiwa utatumia alama hisi kuna tatizo. Tumeviona vichwa mbalimbali ambavyo vina alama hisi. Inalingana na kichwa ambacho umepewa au, lakini haiwezi kuwa kwamba matatizo yanayowakumba watoto au teknolojia mpya au umuhimu wa elimu, ukaweka pale umuhimu wa elimu kisha ukaweka alama hisi.
Bila shaka itakuwa alama hiyo imetumiwa visivyo, bila shaka katika muktadha ambao sio.
Muktadha ambao haufai. Alafu maswali mengine katika hiyo sehemu ya ufahamu, mtazamaji akumbuke kwamba tunazungumzia jinsi ya kujibu maswali katika hiyo sehemu ya ufahamu. Ikiwa umeambiwa udokeze, maybe labda umeambiwa pale taja mambo matatu ambayo mwandishi labda anaonya wanafunzi kuyahusu. Fafanua matatizo matano yanayowakumba wachuuzi wadogo wadogo. Kule kuyataja au kuyafafanua mambo hayo, mara nyingi tunasisitiza mwanafunzi asiandike nambari 1, 2, 3, 4, wala kutumia vile vistari. Aandike hoja na asirudie rudie wala kuandika maneno yasiyofaa. Kwa mfano, ikiwa ni matatizo yanayowakumba wafanyabiashara wadogo wadogo, ukampata mwanafunzi akaanza matatizo yanayowakumba wafanyabiashara wadogo wadogo ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, huyu ni mwanafunzi ambaye amesahau kwamba ni karatasi ya pili na badala yake anaandika insha. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi anapofanya hivyo aandike moja kwa moja. Hata si muhimu kurudia kuandika lile neno wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wanapitia changamoto hii. Pia wafanyabiashara wadogo, swali ni wafanyabiashara wadogo, waache wasalie kwenye swali, sema jinsi au matatizo ambayo wanapitia. Wengine wanakosa fedha, kwa hivyo utaandika wanakosa fedha za kuendeleza biashara zao. Hiyo ni hoja ambayo imekamilika, na kwa kuwa ni sentensi ianze kwa herufi kubwa na ishie kwa kikomo. Kikomo ni kwa wanafunzi wasiojua, kikomo ni full stop.
Full stop, naam. Kwa hivyo isiwe na chochote, isiwe na nambari, iwe tu ni hivyo hivyo, na pia si katika mfumo wa nadharia ama mtiririko fulani. Ni sentensi tu kimstari mstari tuseme.
Ni sentensi tu, mwanafunzi aandike tu sentensi moja kwa moja. Mwandishi analalamikia mambo yepi? Nimeona katika mtihani wa mwaka jana kulikuwa na swali la alama 6 kwenye ufahamu. Kwa hivyo wanafunzi pia wajue kwamba ufahamu umegeuka na kuwa ufupisho na pia ufupisho ukawa ufahamu. Ni sehemu inayotaini tu usomaji na umilisi na ufahamu wa maswala. Mwanafunzi anapoambiwa labda andika mambo anayolalamikia mwandishi katika aya ya mwisho, ayaandike mambo yenyewe moja kwa moja, asianze kwa mwandishi analalamikia jambo hili, pia analalamikia jambo hili. Andika moja kwa moja yale mambo analalamikia. Kwa mfano utaandika ubakaji katika jamii, kutosomeshwa kwa watoto, Usirudie kuandika mwandishi analalamikia, analalamikia na kadhalika.
Aha.
Alafu mwisho kuhusu ufahamu, kuna hiyo sehemu ya swali la kawaida la mwisho la ufahamu. Eleza maana za maneno au vifungu vifuatavyo kwa kurejelea ufahamu. Mwanafunzi arejelee ufahamu. Matumizi ya neno baba kwa mfano, baba linabadilika kulingana na muktadha. Hiki ni kipengele cha isimu kinachoitwa pragmatics. Matumizi ya maneno katika miktadha mbalimbali. Ikiwa mwanafunzi ameulizwa matumizi ya neno fulani, alitaje moja kwa moja, ikiwezekana andike kisawe. Kwa mfano, kuna maneno ambayo yanamrejelea Muumba, Mwenyezi Mungu, kwa mfano Rabana, Rabuka. Ukiulizwa katika lile swali la mwisho maana ya Rabana, mwanafunzi ataandika kisawe cha Rabana.
Inaruhusiwa kutoa kisawe.
Inaruhusiwa, unaandika Mungu. Mungu, nani asiyemjua Mungu? Mungu ni neno ambalo linafahamika, na mwanafunzi azingatie,
Lipi litafanyika iwapo atatumia kisawe ambacho si neno linalofahamika lakini amegonga ndipo?
mwanafunzi huyo ni kama amezidi kumchanganya mtahini. Na hata hivyo inalingana tu na mwongozo. Nini maana ya msamiati? Msamiati unaofahamika kwa mwanafunzi kuhusu Rabana au Rabuka ni nini? Kwa kawaida ni Mola, kwa kawaida ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo yanafahamika. Ikiwa kuna shairi fulani ambalo tumesoma na wanafunzi juzi darasani, nakumbuka wanafunzi wangu wa Kiswahili wa kidato cha tatu mashariki. Tumekuwa na shairi fulani ambalo kibwagizo chake ni mabenati, vijana na mabenati. Kipi Kiswahili hiki? Ni shairi ambalo linafahamika sana. Kwa hivyo tukawa na swali kule mwisho, eleza maana za maneno haya yalivyotumika katika shairi. Vijana. Kuna mabenati na vijana. Kipi Kiswahili hiki katika kibwagizo? Mabenati na vijana. Sasa wanafunzi wakaulizwa vijana, nini maana ya vijana katika huu muktadha?
Katika muktadha huo. Naam.
Kwa hivyo jibu likawa wavulana, si watu ambao wana umri fulani na wanafanya vitu vya aina hii na vile.
Wavulana, naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kujibu swali kwa kurejelea muktadha.
Naam, bila shaka ni sehemu ambayo natumai tumeweza kugusia takriban sehemu zote naporejelea karatasi ya pili, sehemu ya ufahamu na sehemu ya ufupisho. Tumeweza kuiangazia kwa pamoja kutokana na ule uhusiano mpana uliopo kati ya sehemu hizi mbili. Alivyosema basi ni swala la kusoma na vile vile kuweza kukutahini wewe kuweza kujua umiliki wako, usomaji na kadhalika, mtiririko, masuala ama maudhui yanayozungumziwa katika ufahamu na kadhalika. Sehemu hii mwanafunzi aweze kutahadhari kwamba inawezekana ikaja asizoee tu kwamba ni ufahamu wa mtiririko fulani, labda hadithi na kadhalika. Inaweza ikawa wimbo kwa mfano, ushairi kwa mfano katika sehemu hii, ama siku zote itakuwa ni aya fulani, kusoma kuhusu visa fulani na kadhalika.
Ufahamu ukirejelea maswali ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu, maswali ya ufahamu mara nyingi yamekuwa hadithi. Ni nadra sana kupata kwamba ni mwanafunzi amepewa wimbo kwenye sehemu ya ufahamu na kuulizwa maswali. Sehemu hiyo ya nyimbo imeachiwa fasihi simulizi. Lakini kuna ufahamu ambao umekuwepo na si mmoja wala fahamu mbili.
Shairi natumai nimeliona shairi.
Nimeona mifano kwa kile ambacho tumeona haswa ni ufahamu wa watu wawili kuzungumza tu kama maongezi.
Aha.
Huo ufahamu umekuwepo na kuna mifano mingi tu ya vifungu vya aina hiyo. Pale ambapo mtu anazungumza, mfano wa ufahamu wa mahojiano au ufahamu wa mazungumzo au ufahamu wa dialojia, huo umekuwepo. Na labda kujibu zaidi swali lako ni kwamba ikiwa mwanafunzi amepewa ufahamu huo, na hata kama ni kifungu cha wimbo, muhimu ni kuelewa maudhui na masuala mbalimbali katika wimbo huo au katika kifungu hicho cha fasihi simulizi, au ikiwa ni mahojiano au mazungumzo, aelewe na ajibu kulingana na maswali ambayo ameulizwa.
Kuna sehemu pana kabisa ya sarufi, sehemu ambayo tumechukua muda wetu tu mrefu kwelikweli, takriban vipindi viwili kuweza kuangazia sehemu hiyo ya sarufi, katika karatasi ya pili. Natumai baadhi ya sehemu kuu, sehemu ambazo kwako wewe pale ulipo mwanafunzi na vile vile mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili umeweza basi kuzitia akilini. Nakumbuka nilikuwa hapa nikiongoza wasilisho lake la kwanza, mwalimu Onyango akipitia masuala ya sauti, masuala ya kiimbo, shada na kadhalika. Na sehemu iliyofuatia basi mwalimu Onyango bado alikuwepo na mwasilishaji mwenza pale Nyang Gabriel akipitia sehemu zilizofuatia. Sehemu ya sarufi, sijui sasa hapo unachukua mkondo gani, jinsi ya kujibu maswali katika sehemu hii?
Tutazungumzia tu masuala ya kawaida kuhusu sarufi, haswa katika kujibu maswali. Kabla sijaangazia haya masuala ya sarufi, nataka kumkumbusha mwalimu na mwanafunzi kwamba hizi sehemu huadhibiwa kivyake. Sehemu ya ufahamu, sehemu ya ufupisho, sehemu ya sarufi, sehemu ya isimu jamii.
Naam.
Hizo sehemu huadhibiwa kwa namna yake. Kwa mfano, ukiangalia ufahamu wenyewe, mwanafunzi ataadhibiwa kwa makosa 6 ambayo anafanya katika hiyo sehemu. Katika hiyo sehemu ataadhibiwa. Ukiangalia pia sehemu ya ufupisho, mwanafunzi ataadhibiwa kwa hadi makosa 6. Sarufi na matumizi ya lugha pia mwanafunzi atapoteza alama 6. Ni kule mwisho ambapo mwanafunzi hupoteza alama 4 ikiwa atafanya makosa. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi ahakikishe kwamba ameajibu maswali haya kwa kuzingatia sheria za sarufi na hijai. Si kwamba karatasi nzima huadhibiwa eti mwisho mwanafunzi amepoteza alama 6 au alama 4 kulingana na sehemu zote, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi amakinike. Haya makosa ambayo tumeyaona mara nyingi wanafunzi ni kule kutotaka tu alama. Zile herufi mbalimbali wanavyoziandika, herufi R, R, wanafunzi haswa wasichana na baadhi ya wavulana ambao ni wasichana, utapata wanaandika wana hulka. Kuna baadhi ya wavulana wanafunzi wa kiume walio na hulka za kike, ambapo utapata ameandika ra, ra kama ile sauti ya kifonetiki ya ga, GH, uwakilishi wake wa kifonetiki ni kuna ishara ambayo inatumika.
No.
Mwanafunzi anapuuza matumizi ya jinsi ya kuandika u ndogo na kubwa, herufi e, herufi ma.
Ma husumbua sana, kwanza ile ma kubwa nakumbuka ilikuwa inasumbua sana na
Kwa hivyo ma kubwa na ndogo, na wanafunzi wanapotoka zaidi katika sehemu hiyo. Ikiwa mwanafunzi atafanya kosa hilo, litaadhibiwa mara katika sehemu ya ufupisho kwa mfano, ataadhibiwa mara 6, apoteze hizo alama zote. Alafu sehemu ya ufahamu pia adhibiwe mara 6. Na unajua anaadhibiwa mara 6 kwa kuandika maneno vibaya, alafu pia anaadhibiwa mara 6 kwa kutozingatia sheria za kisarufi. Kwa hivyo jumla anapoteza alama 6 katika sehemu ya A, sehemu ya B, sehemu ya C, na kule mwisho vile vile anapoteza sehemu. Kwa hivyo wanafunzi wamakinike sana wanapojibu maswali ya
Kuna e ya madoido ambayo naiona sana.
kuna E ya madoido mwanafunzi anaandika hivi, au kuna hata za
Kuna hii ya kwenda chini, sijui ilitoka wapi, sije.
kuna wanafunzi ambao walisaisha karatasi fulani. Sisi hutumia ule mtindo wa usaishaji wa wale wa mbele wanajaribu kama ni mijarabu midogo midogo. Utapata mwanafunzi amemwandikia mwenzake huu ni mchezo. Hata maneno yake matatu ni makosa. Huu zile ambazo ametumia ni kubwa. Mchezo za pale ametumia sijui ni tatu ambayo imeangalia wapi.
Aha, imeteremka chini na
Kwa hivyo wanafunzi katika Kiswahili, tafadhali tuepuke makosa ya aina hiyo, kwa sababu hizi alama tunazihitaji ziweze kutuvusha daraja hii, tuweze kuelekea kule mbele. Ikiwa utafanya vitu kwa njia isiyofaa kisha baghala, kisha upoteze alama, si kwa sababu hujui, ni kwa sababu kile unachojua umekiandika vibaya, na si kwamba umekiandika vibaya kwa kutojua, umekiandika vibaya kwa kupuuza. Kwa hivyo utakuja kujilaumu baadaye. Sehemu ya sarufi, sehemu hiyo nzima ningependa kuzungumzia mambo machache, si mtiririko wake kama tulivyoshughulikia hapo awali. Ningependa tu kusema kuhusu hii sarufi, wanafunzi wajibu maswali jinsi ambavyo wameulizwa.
Kwa mfano sehemu ya fonetiki na fonolojia. Fonetiki na fonolojia, wanafunzi, ni maswala ya sauti, sauti. Ikiwa umeulizwa tofautisha sauti zifuatazo, fa na va. Ujue kwamba fa ni kikwamizo, va pia ni kikwamizo. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa tofauti. Na sehemu ya kutamkia ala pahala ni sehemu moja, fa. Tofauti kati ya fa na va ni ule mrindimo au mguno. Kwa hivyo mwanafunzi aseme moja kwa moja kwamba fa ni sauti siguna na va ni guna. Moja kwa moja, usianze kuandika mambo mengi. Hii sauti fa ni konsonanti ambayo sijui ni ya wapi, ni ya wapi, ni ya wapi, ni sawa tu na hii va, ingawaje. Usiandike maswala ya aina hiyo. Mwanafunzi anapoulizwa kutaja sauti, taja sauti mbili ambazo ni labda ni ving'ong'o, taja ving'ong'o viwili au nazali, sauti za nazali. Mwanafunzi asije akaanza kutoa maelezo moja kwa moja, andika pale ma, na usipoweka ile mshazari utaadhibiwa. Mshazari wa kabla na wa baada utaadhibiwa. Ukiandika hiyo ma kwa herufi kubwa vile vile utapoteza alama, na hizi huwa alama nusu nusu. Mbona usiandike sauti jinsi ambavyo ulifunzwa, jinsi ambavyo ilielekezwa katika vitabu mbalimbali? Kwa hivyo moja kwa moja mwanafunzi ajibu swali jinsi lilivyo. Fafanua sifa za irabu o. Moja kwa moja mwanafunzi ataandika ni irabu ya nyuma. Mtaini anatafuta neno nyuma, ndiposa hata mwanafunzi anapoandika nyuma, kati, midomo huviringwa, mtaini atasaisha, kwa sababu kile tunachotafuta ni yale maneno.
Naam.
Wapi ulimi hukaa vipi, na mwanafunzi asitoe maelezo ya o ni moja kati ya sauti ambazo hutamkiwa nyuma ya ulimi. Sauti nyingine zinazotamkiwa huku nyuma ni mambo ambayo hayajatainiwa. Jambo lingine ni kuhusu sauti mwambatano. Ukiulizwa kuhusu andika neno lililo na sauti mwambatano, usiandike neno lililo na sauti mwambatano, andika neno lenyewe moja kwa moja.
Mwambatano ni
Mtaini anaposhika kalamu ataweka maki katika neno lenyewe, si yale maelezo. Siseme kwamba ni mwanafunzi hafai kuandika mambo haya kwa sababu sipendi watu waandike. Ni vile tu kwamba unapozoea kuandika mambo hayo utafanya makosa ya kisarufi, makosa ya hijai.
Makosa, naam.
Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi ayajibu maswali yalivyoulizwa katika hiyo sehemu ya sauti. Kuhusu mofolojia, viambishi na mofimu, mwanafunzi akiulizwa kwa mfano, eleza dhana ya, wanafunzi wengi nimegundua kwamba hawajui neno dhana ya ni sawa na, hata ilitainiwa mwaka 2012 dhana ya mzizi wa neno. Dhana ya mwanafunzi ajue kwamba ni maana ya. Eleza dhana ya mzizi wa neno. Mzizi wa neno unafaa kueleza maana ya mzizi wa neno.
Aha.
Kwa hivyo mwanafunzi azingatie mambo hayo. Taja aina mbili za mofimu. Aina za mofimu ni kama vile andika jibu mofimu huru, mofimu tegemezi, moja kwa moja, alafu utapewa alama zako mbili. Usije ukajiingiza katika masuala mengine ambayo hayafai. Alafu kuna kule kuainisha mofimu katika maneno. Mwanafunzi anapoulizwa ainisha mofimu au andika majukumu ya mofimu katika neno lifuatalo, analima. Utaandika moja kwa moja a kistari na kistari lim na kisha a mwisho. Chini weka mistari. Katika a andika nafsi, na wakati, lim mzizi. Unajua mzizi ni sehemu ya mofimu. A pale andika kiishio. Kuna mielekeo mbalimbali ya jinsi ya kujibu sehemu hiyo. Utapata wanafunzi wengine wanaandika a na lim na kadhalika, kisha wanaweka vistari. Mara nyingi hatupendi wanafunzi waweke vistari baada ya kuandika kitu, anaweka kistari. Unapoandika neno na kuweka kistari, ina maana kwamba maana ya neno hilo ni kile ambacho umeandika. Kwa mfano mofimu huru, unasema neno fulani, inamaanisha kwamba maana ya kileksika, lexical katika kamsi yale, ile maana ya kamsi Utakuwa unaashiria kwamba ni hiyo ambayo umeandika. Kwa hivyo mwanafunzi asifanye makosa katika sehemu ile.
Kuna maswali mengine ambayo huwa nahisi kwamba ni maswali katili wakati mwingine, japo ni maswali ambayo hupendwa sana na watahini. Maswali ambayo yanatahini vipengee viwili katika swali moja. Kwa mfano, andika ukanushi wa wingi wa
Andika sentensi ifuatayo kwa ukubwa wingi.
aha, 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 naam.
Andika, yakinisha katika umoja.
Aha.
Baadhi ya watahini wanasema kwamba maswali hayo hayapo kwa sasa, hayatainiwi. Wengi wa watahini haswa wale wakuu wanasema hii sehemu haipo, hii sehemu haipo. Utakuwa umemhini mwanafunzi kwa kumuuliza swali la aina hiyo. Lakini ni ukatili kwa kiasi fulani, lakini tunataini mambo mawili, na pale tunapotaini sehemu hiyo jinsi ilivyo, hatukupi alama moja.
Ni ukatili kwa kiasi fulani kwamba naam.
Ni nadra sana kupewa alama moja.
Bila shaka.
Utapewa alama mbili kupunguzia mzigo wa kupewa maswali mengine zaidi. Nitakuwa na mhadaa mwanafunzi nitakapomwambia maswali ya aina hiyo hayapo, kwa sababu kesho nyingine atalipata swali hilo katika mtihani. Yakinisha sentensi ifuatayo katika ukubwa. Moja kwa moja kile ambacho mwanafunzi anafaa kufanya ni kuandika sentensi moja. Wengi wanaoandika sentensi mbili mbili wanapoteza alama zote. Swali linakuhitaji uandike sentensi moja, hiyo ambayo umepewa uiandike katika ukubwa wingi. Kwa hivyo utasema matoto yamefika, matoto yamefika kwa mfano. Ukiandika ukubwa toto limefika, kisha wingi matoto yamefika, hutapata alama pale.
Matoto yamefika. Unanyimwa alama.
Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi ajibu swali jinsi lilivyo. Na kama alivyosema, sitaki kumwambia mwanafunzi kwamba sehemu hiyo swali la aina hiyo halitainiwi. Ukiangalia baadhi ya maswali ni mambo tu yanayoibuka leo, wanasema hatuwezi kutaini, kesho utapata swali hilo limeulizwa. Muhimu pale, tafadhali mwanafunzi aandike, andika moja kwa moja sentensi moja ambayo inaafiki mambo ambayo yametainiwa. Ni muhimu.
Naam, ndo hapo basi naona tuna dakika kama 5 hivi, 5 elekea 10 kuweza kuhitimisha sehemu hii. Tunaangazia tu jinsi ya kujibu maswali katika karatasi ya pili, mtazamaji, na hasa zaidi kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, na nafurahi kwamba shule mbalimbali wakati kama huu wa dawati la lugha ama wakati wa dawati la lugha ukitimia mwendo wa saa 4 hadi saa 6, wanafunzi wanakongamanishwa katika eneo fulani na wanapata fursa ya kutazama vipindi hivi, na vile vile kuna wale ambao hufuatilia vipindi vyetu zaidi kupitia YouTube. Kuna baadhi ya walimu huweza kuchukua ama kudownload, wenyewe wazungu wanaita hivyo, alafu baada ya hapo wanatumia video hizo katika ufundishaji shuleni, darasani na kadhalika. Na kitu kimoja ambacho napenda ni kwamba bado kuna ukosoaji ambao tutapokea, baadhi ya walimu wanarekebishwa vile vile hapa na pale, na bila shaka yote tisa, Kiswahili kinakuwa bora hata zaidi, kinaimarika hata zaidi. Kwa hivyo wakati ambapo unahisi kwamba labda kuna mahali ama sehemu ambayo tumeboronga, usisite kutufahamisha kwa kutoa hisia zako, kauli yako, maoni yako pale pale YouTube ama kwa kuwasiliana nasi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 21905, 21905. Usisahau vile vile upande wa Facebook West TV, upande wa Twitter @WestTV_Kenya, na bila kusahau binafsi @Dalmundu upande wa Twitter, Facebook ukurasa Dalmundu, Instagram Sakali Dalmus, likiwa bila shaka ndilo langu jina. Tuelekee katika sehemu ya isimu jamii. Kama natumai sehemu ya sarufi sijui kama tumeifunga funga, lakini kama kuna la ziada labda utahitimisha kisha tuangazie kwa ufupi. Najua isimu jamii huenda tusiwe na mengi ya labda kuangazia.
Jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusu hii sehemu ya sarufi ni kwamba mwanafunzi anapoulizwa swali, na nimesisitiza hata katika ufahamu na ufupisho, alijibu swali hilo jinsi ambavyo limeulizwa. Kwa mfano, ikiwa umeambiwa andika au fafanua matumizi mawili ya kiambishi ji, hujaambiwa utoe mifano. Usitoe mifano pale ambapo hujaambiwa. Huenda ikawa katika mfano wako umefanya kosa la kisarufi au kosa la hijai, au utoe mfano ambao haufai.
Aha. Ama utoe mfano ambao sio.
Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi ajikite katika swali ambalo limetainiwa. Ukiambiwa kuhusu haya maneno ambayo ni vitawe, tunga sentensi moja iliyo na labda, tungia neno pa sentensi moja kuonesha maana tatu tofauti. Mwanafunzi ambaye anatunga sentensi moja iliyo na maana mbili hatapata alama. Ikiwa na maana moja hatapata alama. Jibu swali jinsi lilivyoulizwa. Kwa kutolea mfano, fafanua dhana ya chagizo. Mwanafunzi ataeleza chagizo ni nini. Chagizo ni sehemu ya sentensi ambayo inatoa maelezo kuhusu kitenzi. Kwa mfano, alafu atoe mfano. Wakati mwingine mwanafunzi anapokosa kutoa mfano ule, utampata mtaini ambaye ana za kwake, Bi Assumpta amewahi kuziita za zilikuwa zimemshika na nini katika kitabu chake cha Chozi la Heri. Kwa hivyo utapata mtaini ambaye yuko kwa za kwake, akaangalia swali lilivyoulizwa, hata huenda asifuate mwongozo, akakuadhibu. Imekubaliwa kwamba mwanafunzi ambaye hajatoa mfano apewe nusu. Mtaini fulani akasema wanafunzi wa aina hii huniudhi, atakuangusha. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi ajibu swali jinsi ilivyo. Tunga sentensi moja kutofautisha maana za neno, labda maneno mawili, umepewa maneno mawili, utofautishe papa na bapa. Tunga sentensi moja. Kuna huyu mwanafunzi ambaye badala ya kusoma swali, tunga sentensi moja kutofautisha maana za maneno yafuatayo, papa na bapa na bapa au papa na baba. Kuna mwanafunzi ambaye atatunga sentensi mbili tofauti, hujajibu swali, umejitungia swali, utapata sifuri.
Mbili tofauti na
Ndiposa tunasisitiza, mbona mwanafunzi asitumie hizo dakika 150 kuyasoma maswali na kuyajibu jinsi yalivyo, ili tusije tukawa katika ile hali ya kusikitika baada ya kufanya mtihani, wenzako wanapozungumzia swali fulani, nimeandika hizo mofimu. Mwingine naye badala ya kuandika aina za mofimu amefafanua maana ya mofimu pekee. Ndiposa tunasema mwanafunzi, tafadhali soma maswali katika karatasi ya pili na uyajibu jinsi yalivyo.
Umezungumzia swala la kuzungumza baada ya mtihani, imenikumbusha mzaa ambao huwa tunafanya hapa katika meza yetu ya habari kwamba somo la hisabati, swali la pekee ambalo wewe umejibu ndio unaona yule mwanafunzi wa nambari ya usajili ya kwanza, wenyewe wanaita index 1, anainua mkono anasema hili swali lina kasoro, na wenzake pale mbele wanasema naam, tumeona hiyo kasoro, tunaomba mwalimu urekebishe, na mwalimu anasema anakuja anarekebisha. Wewe hilo ndio la pekee ulikuwa umejibu na umepata 0.0087. Hapo ndio wajua kuna tofauti kati ya mbingu na ardhi. Naam, kuna la mno pale pale katika sarufi mwalimu.
Nitasisitiza tu kuhusu sarufi kwamba mwanafunzi ajibu swali jinsi lilivyoulizwa. Pigia mstari kirai katika sentensi ifuatayo, kirai kihusishi katika sentensi ifuatayo. Pigia mstari, piga mstari. Mwanafunzi mwingine naye amechukua kirai kihusishi akakiandika pale kirai kihusishi kistari ndani ya nyumba.
Atakuja yaandike. Aha, andika pale.
Unalijibu swali gani?
Swali. Aha, aha.
Andika, pigia mstari, piga mstari.
Naam.
Onyesha, bainisha, ainisha virai, ainisha chagizo katika sentensi ifuatayo. Chagizo ya mahali, chagizo ya ainisha shamirisho. Mwanafunzi anapoulizwa shamirisho atumie neno shamirisho kipozi. Andika kipozi, andika kitondo. Ukiulizwa bainisha yambwa katika sentensi ifuatayo, yambwa tendewa, yambwa tendo. Hakuna yambwa kipozi, hakuna yambwa kitondo. Ainisha yambwa katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi pale ameandika yambwa kitondo. Huyu ni mwanafunzi aliye na dhana, ndio anajua, lakini ameshindwa jinsi ya, amechanganya mambo mawili yanayohusiana, lakini kimaneno, yale maneno ni tofauti.
Lakini amechanganya mambo mawili tofauti. Bila shaka ndo hapo basi mwanafunzi makinika mno. Na vile vile kuna baadhi ya maneno ambayo lazima uweze kuyafahamu vizuri: bainisha, ainisha, yakinisha, na kadhalika. Ni baadhi ya maneno ambayo usipomakinika vizuri.
Kuna mengine ambayo yamejitokeza, kuza sentensi, kuna hata kuna yakinisha, andika kinyume, kukanusha.
Naam, aha, aha,
Wanafunzi wengine wanachanganya kanusha. Tafadhali mwanafunzi afanye mazoezi kuhusu Kanusha sentensi ifuatayo na andika kinyume cha sentensi ifuatayo.
Kinyume na
Mwanafunzi akumbuke kwamba hakuna kinyume cha nomino, haswa nomino za kawaida katika mitihani katika shule za upili. Hakuna vinyume vya kinyume cha mama kinasalia kuwa mama. Tendo likitendeka utapata kwamba ni mama ambaye ameanika leso. Kwa hivyo kinyume ni mama anasalia kuwa mama. Hata geuka moja kwa moja kisha labda itakuwa suala la kishirikina ama vitu vya ambavyo havieleweki. Kwa hivyo moja kwa moja.
No, no.
Lakini pia mwalimu asimwambie mwanafunzi eti nomino hazina vinyume, kwa sababu kuna nomino mbalimbali zilizo na vinyume. Nomino za vitenzi, jina, kuna nomino kando na, hata dhahania. Nomino dhahania kama vile furaha. Furaha ni nomino ambayo kinyume chake ni huzuni. Kwa hivyo usimwambie mwanafunzi moja kwa moja hakuna, nilisema hakuna vinyume vya nomino. Hapana.
Na nomino za sijui, lakini labda utaniweka sawa.
Hilo.
Nomino za wanyama mbalimbali, kike kiume, kike kiume, sijui kama inaruhusiwa. Jogoo uka aha.
Je, jogoo amefanya nini? Jogoo umemwona akifanya jambo fulani.
Ama amewika sasa, huwezi ukaweka pale
Sasa huwezi ukaona moja kwa moja kijambo.
huyu mwingine awiki. Haya basi, na tuhitimishe basi na isimu jamii.
Isimu jamii. Isimu jamii ni sehemu ambayo imewatatiza wanafunzi kwa muda mrefu. Wanafunzi wengi hawapati zaidi ya alama 8 katika isimu jamii. Ukiangalia ule utahini wa isimu jamii, jambo la kwanza ni yale makosa ambayo nimeyataja. Mwanafunzi atapoteza alama 4 kule mwisho, makosa manne ya ijai, makosa manne ya sarufi. Kwa hivyo utapata kwamba mwanafunzi anazipoteza hizo alama 4 kule mwisho. Ukiondoa alama 4 kwa 10 utasalia na alama 6. Labda mwanafunzi huyo hajaandika mambo ambayo yanatendeka. Isimu jamii ni sehemu, ni taaluma inayokuwa. Taaluma hii haina maswali kamili kama tulivyosema hapo awali, haina maswali kamili. Eti mwanafunzi ataulizwa tu sajili, sajili, sajili. Kesho ataulizwa sifa za labda mambo mengine anayofaa kufanya mtu katika kifungu fulani, yule msemaji, au sifa za warejelewa katika, yaweza kuwa hata sifa za mrejelewa katika, ikiwa ni mfanyabiashara, ni sajili ya biashara, sifa zake ni mshawishi. Unajua hiyo ni isimu jamii pia. Ni mshawishi, ni mwenye heshima. Inaweza kuwa na siku moja naona swali hilo likitainiwa, ili mwanafunzi asijue tu sifa za sajili fulani. Ikiwa katika sajili hiyo ni sajili labda sifa yake ni lugha ya ushawishi, mtu ambaye anashawishi ni nani? Ni mshawishi. Mwanafunzi ajifunze kuhusu mambo ya isimu jamii, haswa tulisema kuhusu sajili, aisome sehemu hiyo, na anapoulizwa kwa mfano, kwa kutolea mifano katika kifungu, eleza sifa za sajili hii. Mwanafunzi atoe mifano kutoka katika kile kifungu kifupi ambacho amepewa, ikiwa ni sajili. Asije akatoa mifano kule nje na swali ni rejelea kifungu kinachohusika. Ikiwa swali ni wazi, umeambiwa fafanua sifa 4 za sajili husika. Sifa 4, si lazima uchukue ile mifano kutoka kwenye kifungu. Ni muhimu kama tulivyosema kuhusu sarufi kwamba ni muhimu mwanafunzi alisome swali hilo na alijibu jinsi lilivyo. Asitumie vistari, asitumie vishale. Ikiwa ni mambo manne ameambiwa fafanua. Ufafanuzi kama tutakavyozungumzia wakati fulani kuhusu fasihi, kazi ya fasihi andishi. Ufafanuzi katika muktadha wa mtihani ni kutoa mifano. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi alizungumzie jambo hilo.
Naam, ndo hapo basi muda wetu umeyoyoma kweli kweli, kwa hivyo utaturuhusu basi tuweze kuhitimishia pale kipindi hiki sehemu hii kwa leo, japo dawati la lugha bado ni kipindi ambacho kinatamatika mwendo wa saa 6. Sehemu ya pili yaja muda mfupi tu ujao. Asante Mwalimu Onyango kwa mchango wa aina yake kabisa. Amesisitiza kitu kimoja ambacho mimi nitasisitiza: mwanafunzi jibu swali kulingana na jinsi ambavyo limeweza kutahiniwa. Usijibunie swali ukajibu. Na wakati mwingine una kujiamini sana, huenda ukajipata katika hali ya unaandika sana, wafanya makosa zaidi, na bila shaka waadhibiwa zaidi, na mwisho wa siku alama za punguka zaidi. Kwa hivyo pana haja, wazungu wanasema keep it simple. Kuna haja usianze kujipeleka katika mtego ambao mwisho wa siku utashindwa kujitoa. Asante mwalimu.
Karibu.
Urejea hapo Turbo basi utawasabahi. Sijui kama una lolote la ziada tukimaliza kijumla.
La ziada halipo, ila ni kumtakia mwanafunzi na mwalimu Katika maandalizi wanayofanya nawatakia mema. Alafu na sitawasahau wale marafiki zangu wa kawaida, Bwana Maina, Bwana Ikirapa na kadhalika, na wote wanaonipenda.
Hata wasiompenda mimi na wasalimu. Haya basi, asante mtazamaji, asante kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza.
Waweza kunifuata katika kitandawazi Facebook, Mwalimu Onyango. Kuna watu wengi ambao wameniambia mambo mengi kuhusu Kiswahili, wananitukuza, wengine wanasema ni hivi na hivi, wengine kunikosoa, wengine nani, huko ni kukijenga Kiswahili. Kwa hivyo tukutane katika ukurasa wa Facebook Mwalimu Onyango.
Bila shaka. Bila shaka mtazamaji, sehemu ya pili muda mfupi tu ujao, naomba nielekee upande wa pili kwake Hiran Mugaisi, alafu baadaye basi mwalimu Tomkins Baraza atakuwa hapa mara yake ya kwanza kuwa nasi katika kipindi hiki. Atakuwa na mwalimu Kaka Fred tukijadili ukuaji wa lugha tukufu ya Kiswahili.